Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huku nchini Uingereza. Tunakuletea habari za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za taifa mzima, habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Leo ni siku ya Jumanne ya tarehe Juni 17 mwaka 2025. Nini tumekuandalia leo? Ndugu mtazamaji, kwa yale ambayo tumekuandalia katika matangazo yetu, tunajaribu kuchambua habari kuhusu fununu za hatima ya rais wa Rwanda Paul Kagame, ambaye baadhi ya mitandao wamoja wazungumza kwamba akawe mgonjwa na huenda hali yake ni mahututi, huku wengine wakasambaza habari na uvumi wa mshumaa kuzimika. Basi ukweli ni upi? Cha msingi kwa yote, channel yako hii pendelevu Kuna Nini News yataka kuangazia watazamaji wetu pia wasikilizaji kwamba kwanza kabisa cha muhimu ni kufahamu kwamba yeye ni binadamu kama binadamu wengine. Lazima siku yake ikifika atakufa. Kwa nini basi fununu kuhusu kifo chake zikawe kielelezo na kusambaa kama vile mafuta ya petroli kwenye changalau? Na kwa nini hakuna kufikia sasa kitangazo rasmi cha serikali ya Rwanda? Bila shaka ni ukimya wa nchi hiyo kuhusu fununu hizo ndiyo unapelekea uvumi huo kutawanyika. Lakini ifahamike pia nchi hiyo ya Rwanda kwa kweli kimila, kiutamaduni, hali na tabia hawana zoezi ya kuongea sana. Mengi yao ni kisirisiri, haswa endapo ni kweli au la. Mkuu kama huyo pamoja na umaarufu wake siyo rahisi kutangaza mara moja habari za aina hiyo. Lakini hadi sasa kiukweli, rais yuko wapi na fununu zinazozagaa ni za kweli? Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Ndugu mtazamaji, mahali ulipo, kila ambacho nitakuomba wewe ambao bado hujasubscribe, yaani kujiabone, tafadhali naomba usikose kujiabone kwa channel yako hii inayokuletea habari sahihi. Usikose kulike, usikose kuacha komenti yako na kutuandikia mahali ulipo, bila kusahau kushare, yaani kupartage kwa wengine, ndugu jamaa na marafiki wote wanaopatikana kwenye simu yako. Kwa kweli ukifanya hivyo utakuwa umetoa mchango wako mkubwa kwa channel yako hii Kuna Nini News, na vile vile itatuletea nguvu ili kesho tuje kwa kishindo zaidi. Na bila ya kupoteza muda, tuzungumzie fununu zilizotawanyika hapa na pale kuhusu hatima za rais wa Rwanda Paul Kagame. Uvumi kuhusu kifo cha mheshimiwa rais wa Rwanda Paul Kagame, ambao uvumi huo kufikia sasa haujakanushwa na mamlaka ya Rwanda, unaongezeka mitandaoni tangu siku ya tarehe Juni 16, haswa kutoka duru za upinzani. Taarifa ambazo hazijathibitishwa na uwezekano wa kifo cha rais wa Rwanda Paul Kagame zimekuwa zikisambaza tangu wikendi hii. Uvumi huu uliowasilishwa haswa na kasisi pia kiongozi wa upinzani bado hazijapokea uthibitisho wowote rasmi kutoka kwa serikali ya Rwanda. Kwa mujibu wa habari tulizonazo zasema kwamba ikiwa rais huyo yuko madarakani tangu muda mrefu, Paul Kagame anatambulika kwa kuwa na mchango mkubwa katika ujenzi mpya wa Rwanda baada ya mauaji ya kimbari ya mwaka wa 1994. Hata hivyo, uongozi wake pia umekosolewa kwa vikwazo vikubwa vya uhuru wa kisiasa na vyombo vya habari. Wakati habari hizo zikienea kwenye mitandao ya kijamii na duru fulani za kisiasa na kidini, viongozi wa Rwanda wanakaa kimya na kuzua maswali zaidi. Kutokuwa na uhakika huku kunazua upya wasiwasi kuhusu uthabiti wa kitaasisi nchini na madhara yanayoweza kutokea kwa eneo la maziwa makuu. Wachambuzi na waangalizi wa kimataifa wanaotoa wito wa kuwa waangalifu na kuchunguzwa ukweli, wakisubiri taarifa rasmi kutoka kwa serikali ya Rwanda endapo itathibitishwa kuwa hivyo.
Duru zimoja zasema kwamba rais huyo alikuwa ziarani nchini Ujerumani na kupatwa na presha, mshtuko wa moyo uliompelekea kuwa mahututi, huku wengine wakisema huenda akawa yuko tena duniani. Zote hizo tu zikiwa ni fununu. Kuna duru za fununu zinazodokeza kuwa huenda, yamkini au labda akawa yuko tena duniani. Zile zote tu ni fununu, yani ni uvumi ambazo zinaweza kukanushwa au kukamilishwa, yani kuthibitishwa baadaye. Lakini kufikia sasa hakuna uthibitisho wowote ule unaozungumza kwamba rais wa Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame akawe amepoteza maisha, bali tu ni fununu za mitandao ya kijamii. Kinachosubiriwa ni tangazo la Rwanda kwa kutoa mwangaza ikiwa fununu zenyewe zilikuwa za kweli au fununu hizo ulikuwa ni uvumi usiokuwa na msingi, nazo habari ni za uongo. Lakini ni vema vile vile kugusia, kwa kuwa tumezungumzia makubwa na mengi aliyoyafanya nchini Rwanda, rais huyo wa nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anatuhumiwa mara kwa mara kuyumbisha usalama na kuendesha machafuko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huwa kupitia baadhi ya makundi yanayojitokeza na kujiita waasi. Mfano ulio dhahiri na wa sasa tukichukulia M23 kama vile AFC. Duru nyingi na ushuhuda mwingi kutoka baadhi ya mashirika za kimataifa mkiwemo ripoti ya Umoja wa Mataifa kumshota rais huyo wa Rwanda, jirani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuyumbisha usalama wa mashariki mwa nchi kupitia askari wake wa RDF wanaopigana upande wa M23 AFC. Ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, ni hayo ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo, lakini duru zetu zasema kufikia sasa rais wa Rwanda Paul Kagame yu hai licha ya fununu zinazoongelea kuhusu kufa kwake, na endapo siku yake ikikamilika, ndugu mtazamaji, yeye ni binadamu kama vile tulivyotangulia kusema, kama binadamu wengine, na kwa mwisho habari zake zitatolewa, hata ikiwa zitafichwa kwa siku moja, siku mbili, na kwa mwisho zitafichuliwa. Ni hapo ndipo tumetua nanga kwa matangazo yetu ya alasiri Jumanne leo ya tarehe Juni 17. Wewe ambaye bado huja subscribe, yaani kujabone, tafadhali usikose kujabone, kulike, kuacha komenti yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartage. Utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Hadi tutakapokutana tena hewani, wacha nikuage nikisema asante kwa kukubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho.